Sasa bwana, mambo mengi sana yamejitokeza kwenye ulimwengu wa kimichezo eh? Unajua wahenga na Waswahili huwa wanasema usiku mwaka. Unaweza ukasema hivyo usiku mwaka. Na kunako siku ya jana bana, kabla ya kwenda kumtambulisha nyota mpya klabuni kwao kwa maana Young Africans, waliweka, unaweza ukasema ni teaser ile tunaweza tukaiita hivyo, lakini ni teaser ambayo ilikuwa kwenye mrengo wa tofauti na mapokeo yamekuwa tofauti tofauti pia. Baada ya kupachikwa ile teaser pale, nikawa napitia pitia comments za wadau mbalimbali, nikaona kila mmoja anazungumza la kwake. Sasa nitataka na wewe pia kidogo unipe take yako kutokana na kile ambacho umekiona. Lakini kwanza inawezekana mtazamaji hajapata nafasi ya kuiona eh? Tukapata nafasi ya kuitazama kidogo hiyo teaser ambayo tunaizungumza. Tukirudi hapa tuanze kwanza kutazama ethically imekaa vipi pengine kutokana na kile ambacho wamekifanya. Tukatazame teaser ya Mohamed Dewji hapa, kwa maana kile kibonzo ambacho kilipachikwa kunako siku ya jana katika ukurasa wa klabu ya soka Young Africans, kisha tutarejea hapa kuanza kuchakata moja baada ya lingine. Hiyo ndio teaser ambayo tulikuwa tunaizungumza hapa. Mwisho wa siku unaona pale imetokea maandishi yuko wapi captain, nahodha anatafutwa kweli kweli. Na ukitazama kile kibonzo kwa taswira, mimi ni kile ambacho najaribu kukitazama kwamba kwa taswira inaonekana naona kama bilionea hivi au nimemfananisha Alex? Yule ni bilionea. Alafu nikakumbuka, unajua kipindi cha nyuma iliwahi kutokea nyakati fulani aliwahi kupatwa madhira Mohamed Dewji kama unakumbuka, na wakati anasimulia namna ambavyo alitekwa na vitu vingine kama hivyo, akaeleza kwamba watekaji walimvika kanga nakumbuka. Sasa nimeona na kwenye hii teaser namna ambavyo kimefanyika, ukiona lile vazi ambalo amevaa unaona kabisa watu wameconnect dot.
Lakini Simba na Yanga ni watani wa jadi, lakini Yanga wamevuka mipaka.
Mapokeo yako. Yes. Okay.
Ule utani ambao umefanya kwenye kile kibonzo ambacho kinaashiria kwamba ni Mo Dewji ama kina taswira ya Mo Dewji, ile ni kuvuka mipaka kwa namna ambavyo wamekitengeneza.
Okay.
Of course Simba ndo walianza kwenye kutengeneza vile hivyo vibonzo hivyo. Kwa maana mara kwa wakati anamtangaza Jonathan Sowah, kuna picha fulani ambayo ina mfanano wa Engineer Hersi ambaye alikuwa anaitwa Ababa.
Yes.
Halafu kuna picha ya Mo Dewji ambaye anaonekana vizuri.
Yeah.
Sasa ile iliwakwaza mashabiki wa Young Africans na kuamua kwenda nao kutengeneza kibonzo ambacho kinamuonesha Mo Dewji.
Okay.
Lakini kile cha ambacho kinamuonesha Mo Dewji kinakwaza zaidi, na ndio maana nasema kimevuka mipaka. Yani kile kinakwaza zaidi. Ujue kumbadilisha ndio unaweza kumtengeneza mtu yeyote kibonzo. Lakini usimtengenezee mtu kibonzo ambacho kinaweza kumzalilisha kwa namna moja ama nyingine.
Kwa pale Mo Dewji amedhalilika.
Yaani kumtengenezea mtu kibonzo sio shida. Lakini viko vibonzo ambavyo unavitengeneza afu vinamzalilisha mtu fulani kutokana na kile ambacho umekitengeneza. Kutengeneza kibonzo ambacho kinaonyesha Mo Dewji amevua nguo, amevaa kitu kama kanga ile ndio haijakaa sawa ile.
Kanga ile.
Alafu anafungua mlango namba 15 anaingia ndani anakuta ni nini ile nani ya kapteni ile.
Lakini baji ya kapteni ile.
Ile baji ya kapteni. Alafu anaishika anaanza kulia. Ile nayo ile imekaa kinafiki sana.
Kwanza.